Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini nitakuwa naye mchungaji Musa Mika pamoja na mchungaji Robert Tuvako. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika ile idara ya uhariri. Na nikukumbushe mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tupo katika somo la 11 ambalo linasema kwamba ningefanya nini zaidi. Ukiangalia pale mwongozo wako kujifunza Biblia, kuna kwenye kichwa cha somo pale kuna swali pale, ningefanya nini zaidi? Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kabla hatujasonga sana, ni kuombe mchungaji Musa Mika tupatie ombi la ufunguzi, alafu tuende moja kwa moja katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Karibu sana mchungaji Musa Mika.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu, tunakuhimidi, tunakutukuza kwa ajili ya ukuu wako, wema wako na upendo wako kwetu.
Mm.
Asante Baba kwa fursa nyingine tena ya kuja kujadili neno lako.
Amina.
Twaomba ututakase, tujaze kwa Roho wako. Kubali kuzungumza nasi, nazungumze na mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Lile neno lilokusudia kwamba uwe ujumbe kwetu na kwa msikilizaji, tunaomba Baba kwa uwezo wa Roho wako likatimilike.
Amina.
Mm.
Basi mbariki kila mmoja wetu na tawala kipindi hiki katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Amen, amen. Asante sana mchungaji Mika. Basi moja kwa moja tuende katika somo letu. Mchungaji Tuvako, tupo katika somo la 11.
Naam.
Ningefanya nini sasa? Lakini kabla ya kwenda kwenye somo hilo la 11, ningetamani utukumbushe kile ambacho tulikiangalia katika somo la 10 juma lililopita. Nini hasa ambacho tulijifunza? Karibu sana mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti. Somo lililopita, somo la 10 lilikuwa na kichwa masharti ya pambano, na tuliona nitaje tu kama matatu kwa ufupi.
Ndio. Naam.
Kwanza, fungu la kukariri lilikuwa Yohana wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 8, ambayo ilikuwa linasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Hilo lilitutia nguvu sana kuona jinsi ambavyo licha ya kwamba Ibilisi ndiye chimbuko la dhambi, Kristo alishinda na ni mshindi na atadumu kuwa mshindi.
Ndio.
La pili ambalo tuliona ni kwamba katika pambano kuna masharti, kwamba masharti ambayo yanakuwepo ni yale ambayo kwa namna ya pekee pande mbili, Mungu na Shetani, zinazokuwa zikipambana. Mungu anatumia kanuni za upendo, uvumilivu, ustahimilivu na uhuru wa kuchagua, ambazo ndizo sifa bainifu za upendo iliyo tabia yake, na ni tofauti na Ibilisi ambaye anatumia hila, anatumia ujanja, anatumia unyang'anyi na hata kujitwalia mamlaka kama mkuu wa dunia kwa namna iliyo haramu. Hivyo hilo ni la pili tuliloliona. Lakini la tatu na mwisho nidokeze hapa, tulimuona Mungu anayeheshimu mipaka na masharti ya pambano, kiasi ambacho yeye mwenyewe anajiwekea masharti, anaheshimu masharti yake katika pambano. Ndiyo maana Ibilisi hana la kusema kwamba Mungu ametumia nguvu zake kinyume na kile ambacho ni upendo ambao ni tabia yake.
Naam.
Hivyo tulimuona akijidhihirisha kwa ulimwengu, kwa viumbe vyote, kama ambavyo alijidhihirisha kwa wanadamu.
Nashukuru sana mchungaji Tuvako baada ya kutukumbusha kile ambacho tulijifunza juma lililopita, somo la 10. Hatimaye tuje katika somo la leo la 11. Mchungaji Mika, tunakwenda kuangazia kitu gani hasa? Tutegemee kitu gani katika somo hili la 11? Ningefanya nini zaidi? Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Ndio.
Kama ulivyosema, leo tuna swali, ningefanya nini zaidi? Kiukweli anayeliuliza ni Mungu. Na ni sehemu ya pambano kuu.
Ndio.
Kwa leo tutatazama kile ambacho Mungu amefanya, na bila shaka swali likipendekeza, amefanya kila kilichohitajika.
Ndio.
Ndio.
Lakini bado inaonekana kama kuna maswali. Mwandishi alichagua kutupatia kisa cha mtoto aliyeitwa Dennis.
Ambaye inaonekana katika udogo wake wazazi wake waliondolewa kwake,
Ndio.
na yeye anajua waliondolewa na mfalme na hakuwaona tena.
Mm.
Kwa hiyo amekuwa akifikiria yule mfalme kama mtu mbaya kabisa asiyefaa, na aliendelea na hiyo chuki mpaka alipokuja kujua kwamba kumbe mfalme alichofanya, wazazi walikuwa wamepata ugonjwa ambao ulikuwa wa hatari.
Mhm. Mm.
Mwongozo wetu umeuita tauni nyeusi. Lakini basi ni ugonjwa ambao unasema unabadilisha rangi ya ngozi na kuwa nyeusi, of course baadaye unaua na unaonekana unaambukiza.
Mhm.
Na mfalme alichofanya ni kutaka kunusuru maisha ya yule mtoto na wengine,
Mhm.
Naam, naam.
na mtoto alipojua chuki ikaisha. Kisa hiki ni kama kinapendekeza kwamba bado tuna pengo la kujua, kama bado tunaona kama huenda Mungu si mzuri, maana bado watu wangali wana maswali kwamba mbona tunaugua, mbona wapendwa wetu wanakufa, mbona kuna ajali.
Mhm. Mhm.
Na najua mama mmoja ambaye alifiwa na watoto wake wote watatu ndani, yani aliingia mtu kapiga risasi tu hivi, na swali lake ilikuwa hivi, Mungu alikuwa wapi?
Mhm.
Alikuwa wapi? Na kama alikuwepo aliruhusuje na kwa nini?
Ndio. Mm.
Actually alianza kwa kusema nadhani Mungu hayupo, nataka nijue kama yupo anipe maelezo. Kwa nini hakuzuia?
Mm.
Mhm.
Na kwa hiyo wako watu wengi ambao kila wanapoona athari za uovu maswali yao ni kwamba hapana, hawezi kuwepo, kama yupo anastahili kujibu.
Mhm.
Sasa inaonekana kuna pengo bila shaka kama la yule mtoto. Bila shaka tutakapokuwa tumejua fika kile ambacho Mungu alifanya na kwa nini alifanya, basi itatusaidia. Kwa leo tutakuwa tukiangalia hiyo, na moja ya vitu ambavyo tutatazama tena ni kwamba eneo mojawapo la maelezo ya hayo ni suala la au kutazama pambano kuu ambayo tumekuwa tukijadili kwa majuma nafikiri la tatu leo hii,
Mhm.
Ndio. Mm.
na linatusaidia. Na wanasema kama hiyo inakupa picha sio nzuri, basi inua macho uangalie Kalvari. Kwenye fungu letu la ukariri ambayo nikiri sijalikariri, niliona kama liko refu.
Ndio.
Yohana 18 mstari wa 37 anasema, basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme.
Mhm. Mhm.
Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Moja ya vitu nilivyoona kwenye fungu hili ni kwamba Yesu alikuja ili ashuhudie kweli, ili iondoe ule uongo uliotapakaa,
Ndio. Mm.
Mhm.
na mtu yeyote ambaye ni wa kweli anasikia sauti yake na kumfuata. Tutayatazama hayo, mwenyekiti.
Naam. Na nashukuru sana Mchungaji Mika kuweza kutueleza yale ambayo tutaweza kuyaangazia katika somo hili la 11. Mchungaji Tuvako, katika suala zima la pambano la ulimwengu wote, inawezekanaje mtu kuwa mshindi kwa sababu tu mwingine alishinda? Inawezekana vipi hapo? Karibu Mchungaji Tuvako utueleze.
Ninakushukuru mwenyekiti.
Ndio. Mm.
Hakika hilo ni jambo ambalo katika mazingira ya kawaida halifanyi kazi hivyo.
Ndio. Mm.
Mtu mwingine ashinde halafu wewe udai kwamba ni mshindi kwa sababu tu unampenda yule aliyeshinda.
Mshindi. Mm. Mhm.
Labda niende kwa hatua nyingine katika mfano unaopelekana na huo. Vivyo hivyo, inawezekanaje wewe kama ni mtu mwema sana, mwenyekiti Mr.
Mm.
Tanda, ukafa kwa sababu mimi ninakupenda, naomba ni mfano tu, Bwana aepushie mbali.
Ndio. Mm. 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 Ndio.
Lakini ukifa alafu mimi kwa kufa kwako mimi nibarikiwe. Haiwezekani.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana mtu anaweza kuwa mtu mwema kabisa akawa hata mfia dini.
Ndio.
Mtu anaweza kuwa mwema akafia taifa, lakini bado Kifo chake kikabaki tu historia njema, na pengine kitakachofanyika zaidi ya hapo ni kutia moyo kimawazo kwa wale wengine wanaohusika au watakaojua, lakini basi hakuna zaidi ya hapo.
Mm. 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 Mm.
Lakini swala la pambano kuu tunalolizungumzia ni kubwa, ni zito, ni pana, lina kina kuliko maelezo ya mahusiano ya kibinadamu.
Mm.
Ni pale ambapo mtu anapoamua kumchagua Bwana Yesu, anachagua timu ya mshindi, na anapochagua timu ya mshindi, tulisema hapo nyuma kidogo ya kwamba katika hili pambano kuu upande mmoja una nguvu kuliko mwingine tayari.
Ndio. Mm. Mm.
Ni bayana kabisa. Na kwa kuchagua timu ya mshindi ambaye ndiye mwenye nguvu zaidi, licha ya kwamba anapoonekana matendo yake ni kama vile wakati mwingine wataalamu wanasema katika lugha ya kigeni ana play victim. Anaonekana kana kwamba ndiye anayeshindwa, lakini kumbe katika ile namna ya kushuka, namna ile ya unyenyekevu, ndivyo ushindi wake unavyopatikana. Katika michezo fulani ambayo mingine sipendi kuiangalia sana, wana namna ambavyo ikiwa ni katika kupigana mieleka, wana namna ambayo wanasema mtu akiwa sehemu au katika mchezo ambapo anaonekana kama vile ni wa kushindwa awali, ni mbinu mojawapo nzuri inayopelekea kumpa nafasi bora ya kupigana au kushinda katika mbinu hiyo, kuongeza nguvu baadaye.
Ndio. Mm. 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 Ndio.
Yaani wananeno wanasema underdog, anakuwa kama vile yeye ndiye anayeshindwa shindwa hivi, kumbe anatunza nguvu zake wakati mwenzake, yani upande wa upinzani, anapozidi kupoteza na kuchoka katika pambano. Na hivyo inaonekana kama taswira ya namna hiyo katika hili pambano kati ya Kristo na Ibilisi.
Ndio.
Lakini umeuliza swali kwamba unawezaje mtu ukamchagua mshindi basi hapo hapo ukahesabiwa kwa mshindi.
Mshindi. Mm.
Ni kuna pande mbili. Hii upande wa mwovu ambao tunaujua hata kulingana na fungu letu la kukariri la juma lililopita, yeye ndiye chimbuko la dhambi.
Mm.
Okay? Anafanya somo letu linatuongoza kuona mambo matatu. La kwanza, amedanganya ulimwengu wote na ndiye amefanya hilo tangu mwanzo. Ndiye chimbuko la uongo na ndiye baba wa huo. Na inasemwa hivyo vizuri katika Mathayo sura ya 4 aya ya 3, Ufunuo 12 aya ya 9 na aya zingine ambazo zinaweza zikasomwa na mpenzi mtazamaji na msikilizaji kama Yohana 8:44 na pia Wakorintho wa pili 11 aya ya 3.
Mm.
Lakini niseme hili ni la kwanza. La pili ni kwamba anaudanganya ulimwengu kwa sababu yeye ni mwongo, na hivyo anafanya hili la pili, anamshitaki Mungu na watu wake. Yaani anashtaki Mungu na viumbe wake kana kwamba Mungu ndiye chimbuko la ubaya.
Ndio.
Aha, yeye ni mtawala wa kiimla. Yaani anaweka taswira hasi juu ya Mungu, na hivyo hilo hakomei kwa Mungu, anaweka hilo pia kwa wale walioumbwa kwa sura na mfano wake. Lakini la tatu ni kwamba yeye ndiye mtawala wa kujitwalia mamlaka. Hilo limetajwa bayana katika sehemu kadhaa ikiwepo Yohana 12 aya ya 31. Na anajitwalia madaraka na mamlaka pasipo haki, hivyo hastahili. Ana mamlaka ya muda yaliyo haramu. Tuliliona hilo pia mahali pengine. Sasa niende mwenyekiti, katika kumalizia kujibu swali hili kwenye fungu letu kuu au fungu la kukariri ambalo lipo kwenye Yohana sura ya 18 aya ile ya 37. Yohana 18 aya ya 37 ambayo ninaamini kwamba hata mpenzi mtazamaji anaweza kuwa ameikariri hata kama ni kwa ugumu.
Mm.
Inaweza kuwa ni ndefu kidogo lakini ni nzuri. Anaposema, basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme.
Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Yafuatayo katika aya hii yanatuongoza kumuona Bwana Yesu.
Ndio.
Baada ya kuona ule upande wa yule, tunaangalia upande ulio chanya, ulio wa ushindi, ambao unaonekana katika kauli ambazo Pilato anazipata kwa kinywa cha Bwana Yesu mwenyewe. Mahojiano ya Pilato na Bwana Yesu yanafahamika, yalifanyika usiku katika ukumbi ule wa Praetorio. Na wakati huu Bwana Yesu amesimama pale, amekaa pale mbele ya Pilato. Liwali Pilato anapomtazama anasema no, huyu si wa kawaida.
Ndio, ndio.
Na baada ya kumuhoji ndipo Yesu anamwambia, unajua mimi ni mfalme. Hilo ni wazi, alitaja moja kwa moja. Na Pilato anapomwangalia, lile swali lake kwa kweli lilikuwa swali ambalo linataka tu kuthibitisha, si swali la kutaka kubishana. Sasa wewe u mfalme basi, yaani sio kwani wewe ni mfalme? Kuna tofauti hapo.
Naam.
Wewe u mfalme basi, yaani kwa namna ambavyo nimekuangalia, kwa namna nimesikia, namna ninavyoguswa, ninakuona wewe ni mfalme basi. Na Bwana Yesu akathibitisha sema, wewe wasema, kauli inayosema uko sahihi.
Nasema.
Na hivyo mwisho anamalizia pale anasema, nimezaliwa kwa ajili ya haya. Kwa nini? Nilikuja nishuhudie kweli. Mimi ndiye kweli. Mahali pengine Yohana anasema mimi ndiye kweli na uzima. Na unajua Yohana ile sura ya 8 aya 32 anasema tena mtaifahamu hiyo kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Kweli.
Kinyume na mwongo, mimi ni kweli. Na hivyo kwa namna hiyo ukinichagua mimi ninakuweka huru.
Ndio.
Hivyo Kristo anapokuwa mshindi, unapomchagua unaingia kwa upande wa mshindi na unakuwa mshindi.
Naam. Ninashukuru sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo. Naam, Mchungaji Mika, tunasonga mbele na somo letu la 11, ningefanya nini zaidi?
Sawa sawa.
Na udhihirisho wa haki na upendo wa Mungu katika pambano kuu, na una umuhimu gani kwetu? Udhihirisho, pendo na haki. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti. Kama ambavyo pasta ameeleza, ni fungu letu kuu linatupatia picha iliyo nzuri zaidi, hasa Yesu anaposema alikuja ili aishuhudie ile kweli.
Ndio.
Amina.
Amina.
Yesu katika Yohana wa kwanza 3 aya ya 8 anatumia maneno haya. Aya ya 8, oh, hii ni Warumi, lakini nitaiona. Aya ya 8 anasema kila mtu, oh sorry, hii ni ya 9. Aya 8 anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Yeah.
Ndio.
Kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kama umefuatilia maelezo mazuri ya mchungaji Tuvako, Ibilisi alianzisha shutuma akamchafua Mungu.
Ndio. Naam.
Na kwa ajili ya kuthibitisha haki, Mungu akatoa nafasi aonekane. Lakini wakati mwingine namna ya kuijua noti bandia ni kuijua ile noti ya kweli.
Ya kweli.
Kwa hiyo Yesu akaja, Mungu pamoja nasi, ili azivunje kazi, lakini kwa kuonyesha ile halisi, kwa kuionyesha ile kweli.
Mm.
Na kwa kuishi kwake alifunua tabia ya Mungu ilivyo na kuonyesha uzuri wa Mungu.
Ndio.
Yeah.
Kama kweli Mungu hajali, basi watu walipomtazama Yesu walijua hajali.
Mm.
Lakini wao wanasema waliona utukufu, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Mungu, kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mahala fulani Biblia inasema alizunguka zunguka, alizunguka akitenda kweli, akitenda mema,
Ndio.
Ndio.
akitenda mema. Hata wale walio wanafunzi wale waliokuwa naenda Emau Walisema alikuwa mtu mwema na sisi tulidhani kwamba huyu ndiye angeukomboa nani, na waliumia sana.
Mhm.
Mm.
Kwa Yesu alidhihirisha kwa kuishi kwake kwamba Mungu ni mwema na madai yale ni ya uongo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini Yesu alidhihirisha kwa namna nyingine ya pili. Nilikuwa nimetamani nisome, lakini nilifikiri kwamba kwa kazi nzuri aliyofanya Pastor Tuvako nisisome, labda nisome Warumi 5. Nisome Warumi 5 aya ya 8. Nilikuwa nimejaribiwa kusoma Warumi 3, ziko karibu. Warumi 3 mstari wa 23 inaeleza jinsi ambavyo yanaweza kuisoma haraka, sio kubwa. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa njia ya imani katika, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanya, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu.
Ndio. Mhm. Mm.
Mm.
Ukisoma hiyo ukasoma na 5 aya ya 8, anasema Warumi hiyo hiyo, basi bali Mungu aonesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Mwenyekiti, mwongozo wetu unatukumbusha
Ni.
kwamba Mungu alivifanya hivi vyote viwili.
Mhm.
Moja, alidhihirisha kwamba yeye ni mwenye haki.
Ndio.
Mhm.
Haki inataka mdhambi afe,
Mhm.
na Mungu aliamua kwamba kifo kitatendeka kama haki inavyotaka,
Mhm.
Mm.
na Yesu alikuja kutimiza hicho kifo.
Mhm.
Na anapopanda msalabani anabeba dhambi ya ulimwengu, na ndiyo maana utaona Biblia inatumia neno mwana kondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu, na hatimaye akafa.
Mm.
Kwa hiyo dai la sheria la kwamba mdhambi afe, maana tumesoma mshahara wa dhambi ni mauti,
Mhm. Ndio.
Mm.
akatimiza ili dhana ya kwamba Mungu si mwenye haki ifutike.
Yeah. Mhm.
Lakini hoja ilikuwa ni Mungu ni pendo, maana alilaumiwa kwamba yeye hajali
Mhm. Mhm.
na serikali yake si ningesema ni ya kiimla, hakuwa na upendo wowote kwa viumbe.
Mm.
Mungu akafanya kile ambacho tutajifunza katika umilele wote.
Mm.
Kile alichoeleza pasta, akaja akabeba dhambi za wanadamu wote waliostahili kufa, akazifia.
Mm. Mm.
Ndio.
Aliishi maisha ya haki na akatenda haki kwa kukubali kufa, lakini alibeba dhambi za wanadamu wote.
Mm.
Kwa hiyo katika msalaba Yesu alidhihirisha upendo. Utaviona viwili vyote mwenyekiti, katika kujaribu kuzivunja kazi za yule mwovu, kando ya kudhihirisha katika maisha yake ya kawaida.
Mm.
Yesu anapopanda msalabani anazungumza vitu viwili: haki imetendwa, dhambi imepata kile ilichostahili, lakini kwa upande mwingine anaonyesha Mungu ni pendo.
Mm. Amina.
Ameshuka kwa namna ambayo haielezeki, amebeba na amekufa kwa niaba ya au kwa ajili ya, kama Yohana anavyosema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa hiyo katika ule msalaba alifunua pendo la Mungu na alifunua haki ya Mungu.
Mm.
Ndio.
Lakini namna nyingine ya kumwangamiza sio tu kwa msalaba, atamwangamiza pia au atazikomesha kazi zake wakati wa hukumu ya mwisho.
Mhm. Mhm.
Mm.
Kwa sasa shetani bado yupo anakimbia kimbia na anashawishi bado watu, ingawa anajua kwamba ameshashughulikiwa, lakini mwisho wa wakati Wakati wa kuangamizwa sasa, uovu wote utakapowekwa katika kwa yule shetani, kazi zake zitakuwa zinafika mwisho, kwa sababu ataadhibiwa na uovu utakuwa umekomeshwa.
Mm.
Kwa lugha hiyo ni rahisi sasa kusema kwamba kama Biblia inavyorudia rudia kusema kwamba wale wanaoshinda wanashinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa sababu damu ile inakidhi hitaji la sheria, lakini inaonyesha pendo la Mungu. Nafikiri nisome fungu hili zuri sana la Ufunuo 12. Haya mafungu ni mazuri, na wakati mwingine watu wengine wanadhani huenda hayapo. Ni yule mtu aliyekuwa anazungumza tu aliyaweka. Ufunuo aya sura ya 12, nitasoma aya ile ya 10 hadi 12. Nayo inasema, nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana muda mchache. Utaona hapa kuna kushangilia sasa, kwa sababu ameshughulikiwa.
Ndio.
Nikihitimisha mwenyekiti, kile kilichofanyika katika msalaba kilikidhi hitaji. Kwanza alionekana ni muuaji, tabia yake ilifunuliwa, ubaya wake ulionekana, lakini Mungu alionekana ni mwenye haki na mwenye upendo,
Yeah.
Amina.
na wote wanaomwamini hatimaye watasimama kama washindi, na yeye yule atakomeshwa milele.
Naam. Ninashukuru sana Mchungaji Mika hapo ulipokuwa ukieleza kuhusiana na udhihirisho wa haki na upendo wa Mungu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi, endelea kubaki nasi. Tukirejea tena basi tutaweza kuendelea na kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibu tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kama unaungana nasi, hiki ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mchungaji Tuvako, karibu sana katika upande mwingine tena. Na katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia juma hili tunakutana pale na wimbo wa Mpenzi. Na wimbo huu wa Mpenzi kwenye somo juma hili unaimbwa na nani na unawasilisha ujumbe gani hasa kwetu wimbo wa Mpenzi huu? Kuna vitu viwili hapo Mchungaji Tuvako.
Nimeviona.
Unaimbwa na nani, lakini ni ujumbe gani ambao tunaupata kwetu? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, ninarudi kwako na swali pia.
Ndio.
Umewahi kumwimbia mke wako wimbo?
Nimewahi kumwimbia.
Wimbo wake ambao ulimtungia wewe?
Hapa, huo sijawahi huo.
Tuna mtindo siku hizi unaendelea, sema wanachukua wimbo tu ambao mwingine ameutunga mahali huko, alafu anasema huu na udedicate na utoa wakfu kwa fulani.
Ndio.
Lakini ninachojifunza ni kwamba ukimpenda utakuwa na wepesi. Unajua kutunga wimbo ni hisia ya ndani sana, inahusisha mguso wa moyo.
Naam. Ndio.
Si jambo rahisi kutunga shairi kama ujumbe wake haujatoka moyoni.
Ndio.
Niliwahi kutunga shairi, sijasahau, nikiwa shule ya msingi na nilipolitunga kama beti 4 hivi.
Mhm.
Kesho yake nilipowasilisha shuleni, mwalimu hakuamini na akataka nitunge beti zingine shairi lingine na sikuwa na wakati rahisi kutunga, kwa sababu hapa nimeambiwa kitu ambacho hakikutoka ndani yangu, lakini kilichotoka ndani yangu ilikuwa rahisi kukiweka na vina na vitoshelezi hivyo.
Mhm. Mhm. Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Lakini tunachozungumzia, mwenyekiti, kulingana na somo letu la juma hili, kinaonekana kwenye Isaya sura ya 5, na unakuta hoja ya wimbo ambao ninapokumbuka kwenye maandiko, huenda pastor atakumbuka mengine, lakini naona kama nyimbo za namna mbili ambazo Mwenyezi Mungu anaimbia watu wake yeye mwenyewe.
Ndio. Naam, naam. Ndio.
Kuna nyingine ile kwenye Sefania 3 anaposema nitashangilia kwa kuimba, siku ya ukombozi wa watu wake atashangilia kwa kuimba.
Mm.
Lakini hii ya Isaya 5 sio, hii ni ya kama kilio, ni kama hoja ya maumivu, na anaisema hivi katika aya ya kwanza, na kama lugha ambayo ni lugha mfano, sio kama wimbo kabisa, lakini kama sitiari.
Ndio. Mm. Naam. Mm.
Kwa nini? Maneno yako hivi: na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu.
Mm. Mm.
Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake. Akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Aya 3, na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Ni kauli zisizo chanya, ni lugha ya kueleza mambo yafuatayo.
Ndio. Mm. Mm.
Huyu mwandishi ambaye kwa kweli kwa muktadha wa sura ya 5 ni Mungu, anazungumza juu ya kile ambacho ameshughulika kukikamilisha kwa watu wake ambao ni Israeli.
Ndio.
Tunapata wapi picha hiyo? Ni kwa sababu ya aya ya 3 na ya 4. Maana hiyo aya ya 3 na ya 4 inaposema enyi wenyeji wa Yerusalemu, hao ni Israeli ambao ndio watu wa Israeli, wa Yerusalemu na wa Yuda. Anapoita kwamba waamue, aya ya 4 inasema ni kile anachoeleza ametenda kwa ajili ya shamba ambalo kwa kweli si shamba tena. Lakini kabla ya hapo pia yapo mambo yanayoonyesha bayana kwamba huu ni mfano.
Ndio.
Unawezaje kuchimba shimo ili upande mzabibu halafu unajenga mnara? Na halafu sio mnara tu, lakini baada ya hapo, baada ya kuweka shinikizo, ni kile kinachotokea baada ya hapo kwamba mzabibu badala ya kuzaa zabibu unazaa zabibu mwitu. Hivyo ni lugha mfano ambayo huyu mwenye kuiandaa hali hii ambaye anashughulika na hili shamba au huu mzabibu anazungumzia juu ya kazi anayoifanya kwa watu ambao alitarajia wazae matunda, matendo mema, lakini badala ya kutoa tabia, sifa njema, wanaibuka wakitoa sifa hasi. Na niende kwenye mwongozo wetu, kuna maelezo ambayo kwa kweli binafsi yalinibariki sana. Katika ukurasa wa 138 anapozungumza katika swala hili la pambano lililokuwepo kati ya wema na ubaya kwa muktadha wa sitiari hii.
Naam.
Anasema katika aya hizi Isaya anaimba wimbo wa mpenzi wake, shamba la mizabibu. Mwenye shamba la mizabibu ni Mungu mwenyewe, na shamba la mizabibu linawakilisha watu wa Mungu kama inavyosema Isaya 1 Aya ya 8 na Yeremia 2 aya 21. Lakini madokezo haya hapa yanaweza pia kuelezewa kuhusishwa na kazi ya Mungu iliyoenea katika ulimwengu huu. Kulingana na aya hizi, mwenye shamba la mizabibu ambaye ni Mungu alifanya kila kitu kwa kiwango cha kutosha ambacho kingeweza kutarajiwa ili kuhakikisha kwamba shamba lake la mizabibu linastawi. Shamba la mizabibu lilipaswa kuzaa zabibu nzuri, lakini lilizaa tu zabibu mwitu, na ambayo tafsiri yake ni kwamba kulingana na maneno ya Kiebrania yaliyotumika kwenye sura hii ya Isaya sura ya 5 ni kwamba ni zabibu zisizo na thamani, na neno hilo au maneno haya yanamaanisha pia tunda linalonuka. Na hivyo shamba la mizabibu la Mungu linazaa zabibu zilizooza. Hiyo huwezi kuwa na kazi ambayo umefanya kwa jitihada ukatarajia chema alafu kikatoka kibaya kwa namna hii. Na hivyo sura hii ya 5 aya ya 3 ile inahamia kwa Mungu mwenyewe akizungumza, akialika watu, hebu amueni.
Ndio.
Baada ya kuona yote niliyofanya, hebu fanyeni hili, fanyeni uamuzi wa kuamua kwamba je, ni kipi bora ambacho ningetenda ili huu mzabibu uzae matunda mazuri.
Naam, naam. Mm.
Mwenyekiti, malizie kwa maneno haya. Unapotazama kisa cha wokovu wa mwanadamu, kama tunavyoendelea kujifunza katika muktadha wa mwongozo wetu wa juma hili pia, unapoutazama uzoefu wa msalaba, Kristo alivyoshuka kiwango cha kufa kwa ajili ya mwanadamu, jitihada yote ambayo Mungu, kwa sababu upendo ni tabia yake, ameifanya kwa ajili ya kila mmoja wetu.
Naam.
Tunapokuwa tumeasi, tunapochagua kuingia upande wa muasi, yani Ibilisi yule mdanganyifu, ni matokeo yasiyotarajiwa. Mungu ana haki ya kutarajia kwamba tuzae matunda mema kama alivyotarajia Israeli wazae matunda mema.
Mema.
Na hivyo kwa namna hiyo Bwana ana haki ya kuhoji kwamba hebu hata viumbe wa ulimwengu wote huko wengine watazame ni kitu gani ambacho asingefanya, ambacho hakufanya, ambacho angefanya ili watu watoe matunda yenye tabia inayofanana na yeye. Litupe hili changamoto, hili litupatie changamoto kwamba Mungu anakutegemea, Mungu ananitegemea kwa sababu ameweka njia zote kwa ajili yangu kuzaa matunda mema kwa uwezo wake ambao anafanya kwa Roho wake Mtakatifu ndani yangu. Ananitegemea, anatutarajia kwamba tuzae matunda mema.
Naam. Asante sana Mchungaji Tuvako. Tukisalia hapo kwenye shamba la mizabibu, Mchungaji Mika, unaona unatabasamu. Nadhani utakuwa na jambo hapo. Kwa mujibu wa kauli ya Kristo kwenye kile kitabu cha Mathayo, Mathayo 21 mstari wa 33 mpaka 39 pale, tunaona mwendelezo gani hasa kuhusu ujumbe wa shamba la mizabibu. Na ndio maana nikasema tunasalia hapo bado kwenye shamba la mizabibu. Kuna mwendelezo ambao tunauona pale. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante, labda nisome pale basi ili tufanye mwendelezo vizuri.
Naam. Ndio. Mm.
Yeah.
Aya ile ya 33 anasema, sikilizeni mfano mwingine.
Mm-hmm.
Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mzabibu, akalizungushia ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima. Utaona hii amenukuu kabisa
Ndio.
Kabisa.
Mm, mm, mm.
Isaya sura ya 5.
Ndio.
Alafu akaamua aongezee sasa. Aya ya 34 anasema, of course akasafiri.
Mm-hmm.
Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake.
Mm.
Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga,
Mm.
na huyu wakamuua, na huyu wakampiga kwa mawe.
Mm.
Kisha aya 36, akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile.
Mm.
Maana yake wakakamata, Wakampiga, wakamuua, wakampiga kwa mawe.
Ndio.
Alafu anasema mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahi mwanangu. Aya 38, lakini wale wakulima walipomwona yule mwana wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue tutwae urithi wake. Aya 39, wakamkamata anasema wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua.
Mm. Mm.
Mwenyekiti, ni mwendelezo.
Ndio.
Najaribu nipeleke kwa mtazamo wa pambano kuu tunalo au haki ya Mungu ambayo tunaenda nayo.
Mm. Mm. Ndio.
Pasta ameeleza kwa kina vizuri jinsi ambavyo Mungu alitumia mfano huu wa shamba la mzabibu kuonyesha namna ambavyo amehangaikia watu wake.
Mm.
Naam, naam.
Amewapa kila alichoamini kwamba kutokana na hii sasa watazaa matunda mema.
Mm.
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 Lakini wakazaa matunda yale mengine ambayo ametumia lugha kwamba yameoza.
Mm.
Na nilitaka nigeuze kidogo niseme kwa maana nyingine, pamoja na hayo wamekaa upande ule wa adui.
Ni kweli. Mm.
Pamoja na kufanya kila jitihada.
Ndio.
Ndio. Mm.
Na Yesu anaiendeleza.
Mhm.
Kwanza anarejelea, ananukuu pale
Mm.
Mm.
katika Isaya 5 kuonyesha, alafu anasema hapa alipokuwa amelikamilisha ile shamba akasafiri na akakodisha shamba lile.
Yeah. Mm.
Mm.
Lakini ukikodishiwa maana yake wewe utalipwa, una share yako, sio shamba kama ni la kwako la kumiliki.
Mhm.
Ndio.
Muda wa kwenda kuvuna, anatuma watumishi wake sasa kwamba nendeni mkavune ile zabibu.
Mhm. Mm.
Wanapoenda wanakamatwa, wanapigwa mawe, wanauawa.
Ndio.
Akatuma wengine wengi wakafanywa hivyo. Kwa mfano huu wa Yesu akasema, labda mwanangu watamstahi,
Mm. Mhm.
Ndio.
maana inaonekana wanamfahamu.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo akatumwa naye yule. Naye alipoenda wakasema tukimshughulikia huyu basi sasa hapa tutatwaa hii. Ukiutazama huu mfano kwa mbali, nani huyu ambaye anafanya hili zoezi, ambaye anasema tukimuua ndipo tutakuwa tumemaliza hizo zoezi, tutarithi?
Ndio.
Mm.
Mm.
Bila shaka inaonyesha kwamba hata watendaji wanaosemwa
Mm.
Mhm.
wako nyuma au wanatenda kwa kusukumwa na
Ndio.
Mm. Mm.
yule ambaye tulisema ni mtawala bandia.
Ndio.
Ndio. Mm.
Yaani amejifanya kana kwamba ndiye anayevimiliki na sasa baada ya kuachia mavuno yavunwe yaende ghalani yanayofaa, yani yeye anageuka kwamba auwe.
Mm.
Mm.
Kisha Mungu anasema sasa nitafanya nini tena?
Mm.
Ni kama anasema amueni sasa na nini mniambie nimebakiza nini. Kwa kweli hii somo lilinifanya kufikiri vitu vingi mwenyekiti, labda naweza nikataja vichache kwa haraka.
Ndio. Mm.
Kimoja, Mungu katutafuta toka mbali.
Ndio.
Amen.
Kaanza mbali. Unajua tulipofanya dhambi tulipaswa tufe pale pale.
Yeah.
Ndio. Mm.
Lakini kabla hata hatujaingia, kwa sababu ya uwezo wake wa uungu, milele huko nyuma alipojua, maana anajua daima, hata kabla hatujaumbwa akatengeneza njia ya kutuokoa.
Yeah. Yeah.
Amina. Mm.
Akafanya Adam na Hawa wanapokula tunda wasife. Lakini nataka kurudi nyuma kwamba hii rehema ya sijui, lakini basi labda niache hiyo. Nitaka kwenda mpaka kwa rehema alizoonyesha hata kwa yule malaika
Mm.
Ndio. Mm.
aliyeasi.
Mm.
Na utaona Adam na Hawa wanafanya dhambi, walipaswa wafutiliwe mbali.
Yeah.
Lakini Mungu kwa sababu jinsi alivyo sio hivyo.
Mhm.
Mm.
Mm.
Na cha ajabu ni kwamba yule adui alichokuwa anafanya ni kumsema kwamba yuko hivi ambavyo sivyo alivyo.
Mhm.
Ndio.
Na yeye akawaacha, lakini akalinda uhuru wao kabisa.
Mhm.
Mm.
Hakuwafanya kama magari ya Kwamba watanifuata, ni waumbe alafu waniendeshe.
Mhm.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Lakini akawaacha akariski hata jina lake kutukanwa, akatoa nafasi ili uovu uonekane vizuri.
Mm. Mhm.
Badala ya kumwadhibu yule na kumfutilia mbali, akasema ngoja wanangu wenyewe waone, waone kabisa.
Mhm.
Na kwa miaka maelfu, na hapa sina maana ya mamia ya maelfu, nataka kusema kama alivyoandika Ellen White, kwa miaka yapata 6,000.
Mm.
Ndio. Mm.
Kwa maana ya kusema kwamba ni maelfu machache hivyo, sio kama wengine wanavyodhani dunia imekaa mamilioni ya miaka.
Mhm.
Mungu akatoa nafasi wanadamu waone, na wakaona vituko vya Ibilisi aliyekuwa anadai kwamba ni mtawala mwema,
Ndio.
Mhm.
ili wachague sasa, wachague kwenda upande wa Mungu, wazae matunda mema.
Yes.
Mm.
Lakini pamoja na hayo walikuwa hawatii. Nimefikiria, unajua mara nyingi tunaitazama Israeli, hata mimi nataka niitazame kidogo. Manabii wangapi walitumwa tangu Mungu anashughulika nayo?
Mm.
Yaani walikuwa wanakuja wanauawa. Unajua nikiangalia maisha ya Israeli hata walipokuwa kama taifa, ni kama leo ni waaminifu.
Mhm.
Baada ya muda wakivutwa na ile wanaasi, wanachukuliwa mateka, wanaenda kule.
Wanasi.
Mm. Mm.
Alafu wakikaa wakipigwa huko wakinani, wanageuka tena wanarudi. Wakija wakikaa kidogo wanaenda. Na ndio ulikuwa mtindo wa maisha hivyo. Lakini Mungu alikuwa anawavumilia, anawavumilia. Lakini unajua mimi sitazami Israeli tu.
Ndio.
Natazama maisha hata ya wale ambao tumempokea Mungu na kukubali kwamba tukienda kwake atatupa uwezo wa kufanyika wana wake.
Ndio.
Mm.
Jinsi tunavyoenda leo ni wa Kristo.
Mm.
Upepo ukigeuka tumeenda hivi.
Yeah.
Hebu mtu afikirie, ajiulize mara ngapi alimuomba Mungu nafasi ya pili kama tulivyoizoea, nafasi nyingine.
Mm. Mhm.
Yaani kama ungejaribu kufikiria uvumilivu wa Mungu na wema wa Mungu, yaani hata unapokuwa umeasi bado wema wake unakuandama, anakuvumilia, anakuja, anakubembeleza, anafanya.
Mm. Ndio. Yes. Yeah. Yeah.
Unaweza ukaitazama kwa Israeli, unaweza ukarudi katika maisha yetu ya kawaida.
Yeah.
Amina.
Sisi ni waongo tu, kwa sababu ukifanya kawema fulani kadogo unataka kujifanya umekuwa mtakatifu sana.
Mm.
Alafu ingawa napo unaweza kukuta baada ya muda mfupi tayari umeenda kule.
Ndio.
Ingawa lalamiko hili linatoa picha pana, lakini namuona Mungu anazungumza kwamba hivi wanangu, mlitaka nifanye nini zaidi? Kwa sababu kwanza niliwarehemu hamkufa dhambi ilipoingia. Pili, nilikuja msalabani, mimi mwenyewe nilishuka, nikaja nikalipa gharama.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Tatu, nikawaambia mimi nitawawezesha, na nikatuma na Roho Mtakatifu, na yeyote ambaye anakubali kupokea Roho ninampa kuwezeshwa kutenda yaliyo mema.
Yeah.
Lakini bado nimetoa nafasi tena na tena na tena. Mnataka nini zaidi? Kwa hiyo hata kama tunatazama kwa upande mwingine kwamba shetani alipewa nafasi akaitumia vibaya na malaika zake, lakini jamii ya wanadamu imepewa kila ilichohitaji.
Mm. Mm.
Mungu hana ambacho hajafanya. Labda kilichobaki ilibidi awe sasa kinyume na yeye mwenyewe atumie nguvu.
Naam. Ninashukuru sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Sasa tunasonga mbele na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Mchungaji Tuvako, kulingana na somo la juma hili ambalo tumejifunza, jina la Mungu linathibitishwaje? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa na namna ambavyo mchungaji Mika ametuongoza kuona jinsi ambavyo Kristo anafanya kazi ya kuhakikisha ya kwamba tunapata matunda mazuri, na vile ambavyo amethibitisha pia katika nyanja, katika nyakati zote.
Mm. Naam. Mm.
Sio Agano la Kale tu, pia hata katika Agano Jipya, katika kielelezo hicho cha mzabibu. Napozungumzia jina la Mungu, namna linavyoweza kuthibitishwa, labda mwenyekiti, napenda kukuuliza maswali lakini yanatuhusu sote.
Naam. Ndio, ndio.
Sijui ni mara ngapi umewahi kusikia mtu jina lake limechafuliwa.
Mm.
Nadhani jambo la kawaida katika jamii hii yenye dhambi.
Mm. Kawaida mara nyingi. Mm. Mm.
Na mbaya zaidi ni pale ambapo mtu anachafua jina la mtu na kuliweka kwenye vyombo vya habari, kulisambaza duniani kote. Najua swali limeulizwa pia hata kwenye mwongozo wetu ukurasa wa 140 pale. Ungejisikiaje mtu ambaye anapenda kwenda amependana na msichana na anataka kumuoa, na halafu rafiki wa karibu anakuja kwa msichana na kuvuruga kabisa tabia, jina, sifa ya yule mtarajiwa?
Mm.
Lazima kuna nafasi ambayo nitaitafuta kama mimi ndiye ninayetaka kuoa ya kuthibitisha kwamba huo ni uongo, maana huo ni uongo, na kama ni uongo lazima nitumie kadiri iwezekanavyo fursa ya kuelewesha upande ule ulioelezwa kwamba huu si ukweli.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa hiyo ni namna ya kuthibitisha na kusafisha jina, maana jina kwa muktadha wa neno la Mungu ni tabia, na hivyo kama tunazungumzia jina la Mungu tunazungumzia sifa au tabia mahususi ya Mungu.
Mm. Naam.
Na hivyo katika mazingira kama hayo tunamuona Mungu akithibitishwa kwa namna kadhaa. Kazi yake ambayo inaonekana bayana, kazi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu inathibitisha Mungu yukoje, inathibitisha jina lake. Na hivyo Roho Mtakatifu anapoendelea kufanya kazi mioyoni mwetu, katika Efeso sura ya 3 nadhani fungu la 30 anaposema ametuwekea hiyo hadi siku ya ukombozi. Kazi ya Mungu inaendelea kufanyika ndani ya moyo wa yule anayeamini, na hivyo katika namna hivyo anafanya hilo. Hiyo inaonekana pia kwenye Warumi sura ya 3 aya 25 na 26, jinsi ambavyo Mungu anathibitishwa kwa kazi yake. Lakini pia Mungu anaonekana akithibitishwa katika namna ambavyo watu hatimaye wataona vitabu. Sasa sijui vitabu vitakuwaje mbinguni, na kuna mijadala ya wanazuoni kwamba ikiwa hapa duniani tunatumia vifaa vya kidijitali kama hivi, vifaa vya kidijitali kama kompyuta mpakato na vinginevyo kama hivyo, tutahitaji vitabu mbinguni kweli?
Ndio. Mm. Mm.
Lakini itoshe kusema lugha ambayo Biblia inaitumia, ambayo manabii waliitumia, ambayo mitume waliitumia, kama ilivyo hapo kwenye Warumi sura ya 3, inathibitisha maelezo ambayo yanaeleweka kwa kibinadamu. Ni lugha ambayo inatufahamisha ya kwamba zipo taarifa sahihi kwa Mungu ambaye ni kweli, ambazo watakaoingia wataziona, watazielewa, watazijua. Hawatakuwa na swali juu ya zile taarifa. Na hivyo vitabu vitathibitisha, yaani taarifa zitathibitisha ya kwamba Mungu ni mwadilifu kikamilifu. Lakini nitaje hili pia ya kwamba sio hivyo tu, ya kwamba katika njia ya kutazama Kristo msalabani tunathibitishiwa tabia ya Mungu kwa unyenyekevu wake na upendo usio na kikomo.
Amina.
Lakini la tano la mwisho nitaje hapa mwenyekiti ni hili ya kwamba ile hukumu ambayo Wakorintho wa kwanza aya ya 6 sura ya 6 aya ya 2 na ya 3 inasema katika wakati wa watakatifu kuwekwa mbinguni, watu wa Mungu watahukumu hata malaika. Yaani watakuwa na sababu ya kutosha ya kuona Mungu alikuwa mwema na mwenye haki kiasi gani alipomtupa Lucifer na wale waongo, yani waliofuata uongo wake. Tutaona na itathibitika, na hivyo kila goti litakapopigwa ni kwa sababu itakuwa imethibitika ya kwamba Mungu ni wa kweli na Mungu ni upendo.
Amina. Amina.
Yeah.
Mm. Ninashukuru sana Mchungaji Tuvako kuweza kuthibitisha hayo. Tunapofikia ukingoni kabisa katika somo letu la juma hili, somo la 11, Mchungaji Mika, unapata hisia gani unapotafakari juu ya majaliwa ya Mungu katika ulimwengu uliojaa kwenye vilele vya pambano kuu? Unapata hisia gani katika ulimwengu ujao wa vilele vile?
Nafikiri labda nisome tu maelezo ya ukurasa wa 141, nadhani yanasema vizuri zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Yote yaliyotutatanisha kuhusu majaliwa ya Mungu yatawekwa wazi katika ulimwengu ujao. Mambo yaliyo magumu kueleweka yatafafanuliwa wakati huo.
Siri za neema zitafunuliwa mbele yetu, ambapo akili zetu zenye ukomo zilipotambua machafuko tu na ahadi zilizovunjwa, tutaona upatanifu mkamilifu na mzuri zaidi. Tutajua kwamba upendo usio na kikomo uliamuru uzoefu ambao ulionekana kuwa wenye kujaribu zaidi. Tunapotambua utunzaji mwema wa yeye afanyaye kazi pamoja na wale wampendao katika kutupatia mema, tutafurahi kwa furaha isiyoelezeka na iliyojaa utukufu.
Mm.
Kwa hiyo mwenyekiti, hatimaye kama pasta alivyosema, itathibitika.
Ndio, ndio.
Mm.
Mungu ni mwema, Mungu ni pendo, Mungu ni mwenye haki. Na mimi nafurahi, anasema ningefanya nini zaidi?
Mm.
Habari njema ni kwamba kwa kweli si zote zitakuwa zabibu zilizooza, kutakuwa na matunda
Mm-hmm. Amina.
Amen, amen, amen.
ya wale walioamini na kushinda kwa damu ya Yesu. Lakini ingekuwa jambo zuri kwa mtazamaji mpendwa kutumia fursa hii kukaa upande wa Mungu, kwa
Amina.
Amen, amen.
sababu kila kitu kiko bayana, ili hatimaye uwe miongoni mwa washindi.
Amen, amen. Nikushukuru sana Mchungaji Mika, nikushukuru pia Mchungaji Tuvako katika somo hili la 11, ningefanya nini zaidi. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kuwa nasi tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tuonane tena katika somo lijalo, juma lijalo. Asante sana. Tunapomaliza somo letu hili, ni kuombe Mchungaji Tuvako uweze kutufungia kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu mkuu, wewe ambaye ni upendo, mkombozi na mwokozi wetu, asante kwa kufanya kila kitu kwa ajili ya kuokoa kila mmoja wetu. Tunajiweka mikononi mwako mpenzi mtazamaji na msikilizaji pamoja nasi, ili Bwana, kwa jinsi ambavyo umetenda, sisi tukawe yale matunda mema, tukazae matunda yaliyo bora na tuingie katika hazina yako ya milele. Katika jina la Bwana wetu Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.
Amen. Amen.